ODM. Bado sijasikia. ODM. Party leader Daktari Oburu Odinga, ndugu yangu Gavana Abdul Swamad, Seneta wangu Faki na dadangu na pia SG, a strong SG, alafu Mzee Simba spika wangu na my brother Boy, ndugu zangu wa Mombasa, salamu alaikum. Kitu cha kwanza katika siasa ni lazima tujue ya kwamba namba ni muhimu zaidi. Sisi kama ODM tuko na namba. Hakuna chama kikubwa ndani ya Kenya, kikubwa ndani ya Kenya kuliko ODM. Hebu nitajie kama kuna chama kingine kikubwa kuliko ODM. Ni kipi? Kwa hiyo siku zote unaambiwa ukifika kiwango fulani kama waongoza uko number 1, kuketi pale kwenye ile position huwa shida zaidi kuliko kung'ang'ana kufika pale. Kwa hiyo sisi baba alituweka katika hali nzuri. Baba Raila Amolo Odinga pale yuko, anajua aliwacha nyuma foot soldiers ambao watachukua hiki chama to the next level. Kwa hiyo mimi nataka kuwashukuru sana nyinyi kama wanachama. Umoja wenu ndio nguvu yenu. Na mimi ninajua msichana akiwa mzuri, pole nitakwenda upande huu, hutongozwa sana na waume wengi, lakini yeye anachagua yule anayemtaka. Kwa hiyo sisi tutaendelea kutongozwa. Hii serikali iliyoko kwenye mamlaka yatuhitaji sisi zaidi. Manake leo tukishukisha mkono wetu basi kutakuwa hakuna kitu kule. Hiyo lazima ieleweke. Lakini sisi hatuwezi kuvunja chama. Hatuwezi kukubali kununuliwa. Hatuwezi kukubali kuondoka. Ni lazima tushikane mkono, tuwe timu moja. Kwa hiyo mimi nataka kusisitiza umoja wetu ndio nguvu zetu. Umoja wetu ndio, hilo ndio jambo muhimu ambalo nilikuwa nataka kusema. Pia vile vile safari hii tunasema kwamba tunaelekea katika hii safari kufika 2027. Tunavyoelewa sisi majukumu tulionayo ni kwamba chama chetu kiko pale pale. Uhusiano na vyama vingine ni kawaida. Ukitaka kuingia katika mamlaka utaingia. Na sisi tumesema tutapigania sisi tuingie kwenye mamlaka. Sasa kama tutapigania tukiingia kwenye mamlaka, tukiingia na wengine pia tulioshikana nao, itakuwa sawa sawa, hatuna shida. Lakini kwamba sisi tuwe tutatumiwa kama kiegeza watu wengine kupanda, hatutakubali. Kwa hiyo hapo kutakuwa na mkataba. Party leader, ninajua I have a lot of confidence in you. I have a lot of confidence in my deputy party leader Abdul Swamad. Mkiwa kutakuwa na ile mambo ya discussions, sisi tutachukua position kama party. Na alafu tukichukua position kama party, tutakuja tutawaeleza nyinyi kama ndugu zetu ambao tuko ndani pamoja katika chama cha ODM. Kwa hiyo leo ilikuwa tu kusisitiza kwamba sisi tubaki pale pale tulipo na tushikane mikono, tuwe pamoja, kwa sababu umoja wetu ndio huyo. Asanteni sana. Nataka kuchukua nafasi hii sasa nimuite SG aje hapa, ndugu yangu senator wa Nairobi, njoo hapo uchukue jukwaa sasa, uchape vile unavyochapa kila siku, pepea bendera.